Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea kusoma Nguu za Jadi sura ya 5 ukurasa 117. Tunaanza sura hii leo. Nchi ilikuwa ikijitayarisha kwa uteuzi wa viongozi. Ni wakati huo ambapo wizara nyingine ilimkumba Sagilu. Alikuwa akipoteza umaarufu wake, akasalia benki tu ya wale waliokuwa na uhitaji wa pesa. Mwanawe aliyeitwa Mashuhuri alikuwa mtaalamu aliyesomea taaluma ya usanifu majengo ughaibuni. Baada ya kuhitimu alirejea nchini. Mtemwe akamwajiri kama mtaalamu mkuu wa usanifu majengo jijini Taria. Huyu ndiye aliyesimamia ujenzi wa majengo yote ya mji. Alikuwa na uwezo pia wa kuamuru ubomoaji wa majengo yaliyojengwa kwa njia isiyo salama. Hata majengo yasiyojengwa kwa njia halali yaliporomoshwa chini. Hivyo, kwa mpigo wa kalamu yake tu, majengo makubwa ya kifahari yaliangushwa mara moja. Mashauri alikuwa amemposa binti mmoja hapo mjini kwa jina Cheia. Vijana hawa walipendana kama ulimi na mate. Mashauri alimvisha mpenziwe pete ya uchumba hata kumtambulisha kwa wazazi wake. Sagilu alimpenda sana Cheia. Aghalabu alimwalika nyumbani au hata kuzuru majengo yake ya biashara yaliyokuwa yametapakaa mjini. Cheia alikuwa amefuzu katika taaluma ya uuguzi na kuajiriwa katika zahanati moja mjini humo. Hapo ndipo alipokutana na Mashauri wakawa marafiki. Cheia alikuwa yatima kwani wazazi wake wote walikuwa wamefariki katika ajali ya gari. Akasalia kuwa yeye pekee. Alilelewa katika makao ya mayatima. Akasomeshwa na kuhitimu akiwa huko. Sasa aliweza angalau kujisimamia mwenyewe. Kwa vile alilelewa katika makao ya wasikwao, hakubahatika kuwa na pesa. Hakuweza hata kununua chochote alichohitaji. Mahitaji yake yote yaligharamiwa na makao hayo. Cheia alipohitimu na kupata ajira iliyomhakikishia kuwa na pesa zake mwenyewe, alibadili mkondo wa maisha. Alianza kuishi maisha yasiyolingana na kipato chake. Akaanza kutamani vitu asivyoweza kugharamia. Alipobahatika kujenga usuhuba na Mashauri, alijua angeupiga teke uhitaji. Mashauri alimkodishia nyumba moja nzuri mtaani Majuu, hata kumnunulia gari. Cheia alianza kuishi maisha ya starehe, akaabudu pesa kuliko Mungu wake. Kila alichotaka Mashauri alimpa. Sagilu alianza kumchukua na kumtambulisha kwa marafiki zake. Lakini ajabu ni kwamba hakutaka kuambia Cheia alikuwa nani kwake. Haya kidogo yalimtia msichana huyu wasiwasi. Hata hivyo hakuhisi vibaya kwani alimchukua Sagilu kama baba mkwe wake. Aghalabu Cheia alikuwa akimfahamisha Mashauri kila alipoandamana na babake kwenda kuzuru mji. Mashauri hakujali sana. Alielewa kwamba babake aliinukia kumpenda Cheia kama mwanawe. Alimpenda kama binti ambaye hakujaliwa kupata. Sagilu alimnunulia Cheia zawadi za bei ghali kila alipokutana naye. Haya yakamtia Cheia katika utashi mkubwa wa pesa. Alijiona kama aliangukiwa na nyota ya jaha. Mashauri na babake walimkunjulia mikono iliyosaki pesa kuliko alizohitaji. Cheia akawa kukimbilia na kugwia pesa hizo mithili ya ndege aendaye haraka kukimbilia punje za mpunga.
Mkewe Sagilu pia hakumtilia shaka mumewe kuandamana na Cheiya kila mara. Ingawa kwa hakika alimjua Sagilu kuwa na macho ya nje. Mazoea hayo ya kumiminiwa zawadi na kupewa pesa mara kwa mara yalimlewesha Cheiya. Mwishowe akawa hajali Sagilu alipomkaribisha hotelini kwa mazungumzo ya faragha. Siku moja Ngoswe, mwanawe Mtemi, alimkabili Mashauri akamsaili kuhusu uhusiano wa babake na Cheiya. Vijana hao walikuwa marafiki hasa baada ya kusoma katika shule moja tangu utotoni. Kaa rada kaka. Siku hizi huwezi kumwamini mtu hata akawa babako, Ngoswe alimwambia. Sasa ni maneno gani hayo unayoniambia mazee? Cheiya yuko huru na baba mkwe wake. Shida iko wapi ahe? Alitamka Mashauri huku akicheka. Aisee, wajua nimeona wapi leo? Katika hoteli ya Satan. Wameshikana mikono kwa njia ambayo imenifanya nikutafute, Ngoswe alimweleza. Acha stori bwana. Mbona leo unataka kunijaribu? Kwani una nini? Mashauri alisema. Nakuona hunielewi. Open your eyes, my brother. Hebu mpigie simu saa hii ujue yuko wapi kama unaona ni mzaha. Sasa uso wa Ngoswe ulibadilika, akavaa uso wa tahadhari, uso ambao kidogo ulimtia Mashauri shaka. Unamshuku mpenzi wangu na ama kweli naona leo unaota mchana. Umeonja kitu na jua kali hili. Umesahau saa za pombe? Mashauri alitamka, japo alihisi maneno hayo aliyasema tu, ingawa yalipigana na nafsi yake. Kisha akasita kidogo na kuchomoa simu mfukoni. Alimtazama Ngoswe na kumpigia Cheiya. Simu ilikiriza kwa muda, haikujibiwa. Alikata na kuibofya tena. Cheiya alipokea simu. Alimfahamisha kuwa yuko kazini anahudumia wagonjwa. Kisha alikata simu. Uongo wako huo. Cheiya yuko kazini manze. Kwani wewe uliwaona saa ngapi? Aliuliza Mashauri. Aka, nusu saa iliyopita kitambo nifike hapa. Pengine ulimwona, wajua dada napenda, Mashauri alitamka, lakini Ngoswe akamkatiza na kusema, inuka twende. Na kuambia inuka twende Satan kama wadhani naota. Twende ukajionee mwenyewe, Ngoswe alitamka na kumshika Mashauri mkono. Alimkokota hadi garini kama mtoto mdogo. Aliendesha gari kwa kasi hadi hotelini. Walipokuwa wakiegesha gari, Mashauri aliona gari la babake limeegeshwa mahali hapo. Alijua babake yumo ndani. Alianza kuhisi vibaya. Alimtazama mwenzake akamwambia, wajua sipendi kumfuatafuata mzee wangu kiasi hiki. Je, kama aliye naye huko si Cheiya, wadhani atanichukulia vipi? Kwamba nimeanza kumwinda ili nikamtaarifu mama? Ngoswe alicheka taratibu kisha akamwambia, kasubiri katika sehemu ya mapokezi. Utamwona mzee wako akitoka akiwa na Cheiya. Kama huniamini sasa, basi utaniamini baadaye. Subiri hapa tu. Ngoswe aliingia ndani ya gari na kuondoka kwa kasi. Mashauri alisalia kuduaa pale. Aliona kochi kubwa pahali hapo akajipweteka pwete. Alikuwa mwingi wa mawazo. Ni mchezo gani huu ambao Ngoswe anamchezea? Babangu mzazi anaweza kweli kuwa na makuruu kiasi hiki? Mimi bado sijaamini, lakini nitasubiri tu kuyaona maubufu hayo. Aliagiza bilauri ya maji ya sharubati. Aliyanywa taratibu huku macho ameyaangazia kwenye ngazi ya kwenda vyumbani. Kila mara yule mpokea wageni alimtupia jicho. Mashauri hakupenda jinsi walivyotazamana, lakini hakuwa na budi ila kungoja. Alimaliza kinywaji kile.
Akrabu za saa iliyotundikwa ukutani zilitangaza saa 10 jioni. Aliagiza kinywaji kingine. Sasa alikigugumia kwa pupa huku kichwa kikimwanga kwa wingi wa mawazo. Alimtazama yule mhudumu. Akamwona bado anamtazama kwa njia isiyompendeza. Ilipotimia saa 10:30, Mashauri aliona asiyotaka katu kuyaona. Alimwona babake akishuka kutoka orofa ya juu. Mkononi amemshika Cheia kama mkoba. Wawili hao walishuka ngazi taratibu. Walikumbatiana na kunongonezana maneno ambayo ni wao tu waliyafahamu. Mara wasimame kwenye ugazi wa cheke, mara wapigane pambaja. Mashauri alisimama huku akisononeka moyo. Aliwatumbulia macho kama aliyemwona ibilisi na mkewe. Mashauri alitembea taratibu hadi kuwafikia. Aliendelea kuwakondolea macho. Kinywa chake kilikuwa kikavu, kikakosa kutoa neno hata moja. Waliinua vichwa kumtazama. Cheia alimwachilia mzee huyo. Akampita Mashauri mbio na kumpiga kumbo karibu amwangushe. Alimwaga nyayo na kutokomea bila kutamka neno. Alimsikia Mashauri akimuuliza, "Hapa ndiyo kazini? Nijibu wewe Kiokote. Hapa ndiyo kazini?" Mashauri akamgeukia mzazi wako. Jinsi nilivyokuheshimu baba, leo wanila kivuli? Kazi zote unazonituma kukufanyia, malipo ni haya? No, no, si hivyo unavyofikiria. Listen son. Sagilu alijaribu kumwelezea lakini Mashauri hakutaka kabisa kumsikiliza. Alimwambia, kuanzia leo mimi sikutambui kama mzazi wangu tena. Kama ni urithi wako, mpelekee Cheia mkaishi naye. Don't call me your son ever again. Unasikia? Mashauri alifoka na kutoka pale mbio. Yule mpokea wageni aliitazama sinema ile ya kuchukiza bila kutamka neno. Aseme nini na haja yake ilikuwa pesa? Sagilu alimfuata mbio akimsihi amsikilize, lakini Mashauri alijituma kwenye teksi akafuuza mbio kutoka pale. Sagilu akaamua kuingia garini kwenda kumsaka Cheia alikokimbilia. Mashauri alijawa na hamaki sana. Makusi yaliyomfika hayakuwa na mfano. Alifuuza hadi nyumbani kwa Ngoswe. Huyu aliishi kwenye kasri kubwa peke yake mtaani Majuu. Aliishi maisha ya fawaishi. Hakushughulika kujisulubisha na kazi. Yeye ndiye aliyekabidhiwa mamlaka ya kukusanya kodi za majumba mengi aliyomiliki Mtemi. Pesa zingine alizifuja kwa raha na anasa mbalimbali. Ni chache zilizomfikia mzazi wake. Ngoswe alikusanya ushuru wa bahari ya mashamba ambayo yalimilikiwa na wazazi wake huku akijua kiasi kisichojulikana. Alikuwa mwana kidakidaki, akaegwaegwa na kudekezwa kupita kiasi. Ngoswe alikuwa na marafiki wa kitajiri aliotambaradi nao. Wengi wao walikuwa wamekataa shule, wakaishi kama wafalme kwenye makasri ya wazazi wao. Wengine walikuwa na uraibu wa dawa za kulevya. Aghalabu ndiye aliyezifahamu njia zote za kuzipata dawa hizo. Hivyo alikuwa farisi wa biashara hii haramu iliyosemekana kupigwa marufuku nchini mwao. Ingawa aliagiza na kuuza dawa hizo, kamwe yeye hakuwa na uraibu wa kubugia mihadarati. Ngoswe alimiliki mtandao mkubwa wa mabingwa wengine waliomiliki biashara ulimwenguni. Aliwasiliana nao peupe. Wakuu serikalini hawakuwa na uwezo wa kumkamata wala kumshtaki. Kudiriki kufanya hivyo ni sawa na kumkumbatia simba.
Dawa hizo hatari zilisambazwa nchini kwa siri. Ziliuzwa hadi katika jela mbalimbali nchini. Zikasambazwa hata na maafisa wa magereza wakisaidiana na mahabusu. Zilichuuzwa kwa siri katika shule na vyuo nchini. Zikaharibu watoto na vijana wengi nchini. Wengine nao wakaacha shule, wakawa wazururaji tu mijini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.